UKRAINE inapanga kutumia zaidi ya dola milioni 460 ya mali iliyokamatwa kutoka kwa benki za Russia kujenga upya nchi hiyo na kuwalipa fidia raia wa Ukraine. Waziri Mkuu Denis Shmyhal alisema katika mkutano huko Lviv Jumamosi. Katika chapisho la Facebook kuhusu mkutano huo, Shmyhal alisema Ukraine inaendeleza taratibu za kutumia mali iliyotwaliwa kusaidia raia wa Ukraine na jamii zao kupata nafuu kutokana na uvamizi wa Russia. Serikali inafanya kazi na washirika kuunda mfumo unaozingatia mkataba wa kimataifa ambao utasaidia kuamua jinsi ya kutoa fidia kwa wa Ukraine. Mfumo huo utajumuisha rejista ya kimataifa ya hasara kutokana na vita, tume ya kuzingatia maombi ya fidia na mfuko ambao fidia italipwa, alisema waziri mkuu huyo. Aidha, waziri mkuu huyo pia alisema Jumamosi kwamba Ukraine inatumia msaada wa mabilioni ya dola kutoka Marekani na Umoja wa Ulaya kurejesha kwa haraka miundombinu ya nishati iliyoharibika nchini humo na sekta nyingine zinazodhoofika. Kiev inatarajia msaada wa ziada kutoka Norway na Japan.